Naitwa Tabibu Papianus Luchungura, mtaalamu wa tiba asili, hasa kwa kutumia tiba kinga kama lishe. Kwa upande wa leo, kwa siku ya leo, nitaweza kuongea topic moja ambayo ni tezi dume. Tezi dume ambayo limekuwa ni janga tuseme la kiulimwengu, lakini sasa watu wengine unasikia wanasema mimi nina tezi dume. Kuwa na tezi dume sio tatizo. Kuwa na tezi dume lazima ukiwa kiumbe kama ni mwanaume aliyekamilika, tezi dume lazima uwe nayo. Ila tezi dume inakuwa na madhara mawili. Madhara ya kwanza ni pale inapotanuka, na madhara ya pili ni pale inapopata kansa. Kwa maana hiyo, mtu unapokwenda hospitalini inabidi uende kutatoa tatizo la kwamba tezi dume yangu imetanuka, huo ndio ugonjwa, au tezi dume yangu imekuwa na viashiria vya kansa. Mawili ya tezi dume ni kutanuka kwa tezi dume na kansa ya tezi dume. Mara nyingi utakuta watu wanasema mimi nina tezi dume. Kuwa na tezi dume kwa upande wa mwanaume ni vizuri zaidi kulikoni kusema nimezaliwa sina tezi dume. Hilo ni tatizo, kwa sababu ni kiungo ambacho kinafanya kazi maalum ndani ya mwili wa binadamu kwa upande wa mwanaume tu, ambavyo ukiisha kuwa na tezi dume ni mtu ambaye amekamilika, labda ikitanuka ndio ugonjwa. Kwa hiyo sisi tunayo dawa moja ambayo inatumika katika ulimwengu mzima ambayo inaitwa Prunus africana, ambayo ni dawa ya kutibu kutanuka kwa tezi dume. Tezi dume inapokuwa imetanuka inazuia mkojo, au inapokuwa imekaa kwa muda mrefu inakuwa imekuwa na aina fulani ya ugonjwa wa kansa, unasema kansa ya tezi dume. Kwa hiyo magonjwa ni mawili, ni kuwa na tezi dume iliyotanuka au kuwa na tezi dume iliyokuwa na kansa. Tatizo sio kuwa na tezi dume. Kuwa na tezi dume tu ni kiwango cha kawaida, ila inapotanuka ndio inakuwa na tatizo. Sasa dawa yake ni hiyo Prunus africana. Chanzo cha tezi dume kwamba ni upungufu wa viinilishe katika mwili na kile kidude kinatanuka na kuzuia mkojo. Kwa hayo machache basi tukukaribishe katika kupata huduma zetu kwa kutumia Prunus africana. Karibu sana.